Hersi Saidi huyo Jess kama mdogo.
Amesikika vizuri kabisa malengo yao.
Kitu ambacho amekisema hapo ni kwamba wakifikaga makundi wanakuwa balaa jingine. Sijui umekisikia hicho kitu.
Nimesikia, lakini hawajawahi kuvuka makundi.
Walishawahi?
Waliwahi
Yeah.
Cheza robo finali
robo.
Waliwafunga Sierra Belouizdad goli 4.
Wakaenda kucheza
na Mamelodi.
Yeah, wakaenda kucheza na Mamelodi Sundowns.
na Mamelodi ndo hawakufanikiwa kuvuka.
So kwa mfano msimu ujao
Maana yake baada ya hapo msimu uliopita ya makundi.
wakafika hatua ya makundi, wakashindwa kuwafunga MC Alger Benjamin Mkapa, wakabaki.
Maana yake kwamba hatua ya makundi wanaweza kuifikia.
Wanaweza kuifikia.
Ila kuvuka hapo kwenye hatua ya makundi wanaweza kuvuka au wanaweza wasivuke.
Ndio wanaweza sivuke.
Ni sahihi kwamba wanaitaka tena hatua ya makundi ambayo tayari wanaweza kuifikia, Ashraf?
Lakini ndo kwa sababu labda wanahisi na ni nyepesi.
Mimi nawaelewa Yanga. Nawaelewa Yanga na nimemuelewa Engineer Hersi. Unajua wanahitaji kutengeneza mazoea, iwe hali ya kawaida wao kufika makundi.
Okay.
Unanielewa? Iwe hali ya kawaida kwanza, ni kwamba isiwe changamoto, kwa sababu angalia msimu uliopita ule waliweza kufika makundi then wakafika kwenye hatua ya robo finali, si ndio? Lakini msimu uliopita wameishia makundi tu. Unanielewa? Maana yake ni kwamba hii timu bado haijawa stable kuwa na huo uwezo wa kujihakikishia kuingia robo makundi kila kukicha. Kwa hiyo wanajua kwamba tunahitaji uzoefu wa kutosha kwenye hii michuano, na ukiangalia walikaa almost miaka 25 sijui hawajafika hata kwenye hatua ya robo finali. Yaani makundi yenyewe wanaitafuta kwa tochi mpaka walivyoenda shirikisho wakaenda mpaka finali. Ule msimu ulikuwa ni mzuri kwao. Msimu uliofuata ndio msimu ambao walicheza michuano ya klabu bingwa wakaishia hatua ya robo finali. Msimu uliofuata ndio wa juzi. Kwa hiyo Yanga wapo katika mazingira ya kutengeneza ukubwa. Mimi nazungumza mara kadhaa kwamba kwenye ligi ya ndani Yanga hakuna kitu sasa hivi wanatafuta. Yaani washajua kwamba namna gani tunaweza tukashinda mechi, tunaweza tukashinda vikombe na tukawa wakubwa kama ambavyo wapo. Lakini wanahitaji kutanua wigo kwenye michuano ya klabu bingwa ambako nako pia kunahitaji uzoefu wa kutosha. Leo hii Simba tunaiona ni timu ambayo bado haijatengemaa, lakini tunaona namna ambavyo wakishiriki michuano ya klabu bingwa wanavyofanya. Maana yake ni kwamba wana uzoefu, wanajua nini cha kufanya wakiwa katika hiyo michuano. Kwa hiyo Yanga wanakosa huo uzoefu kwenye michuano ya klabu bingwa, ndio maana president anakuambia kwamba licha ya ubora wa kikosi ambacho wako nacho kwenye ligi ya ndani, lakini bado anaamini kwamba wanakosa huo uzoefu kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tunafanyaje? Tunaanza na step ya makundi. Tuzoee makundi kwanza. Yaani wachezaji kucheza makundi iwe ni kitu cha kawaida, iwe tabia yao. Baada ya hapo ndo waanze kuangalia utaratibu wa kufika robo finali, nusu finali na finali zaidi. Ukitaka kuamini kwamba Yanga bado hawajatengeneza ukubwa kwenye michuano ya klabu bingwa, angalia kwenye ukusanyaji wao wa alama kwenye hiyo michuano ni changamoto kidogo. Lakini klabu kubwa ambazo zina uzoefu huko, malengo yao yanapoanza, wao wanaamini kwamba timu kama Mamelodi, Ahly, wao wanaamini kwamba sisi tunatakiwa tufanyaje, tuchukue ubingwa kutokana na vikosi ambavyo wako navyo, lakini uzoefu mkubwa ambao wako nao. Kwa hiyo Yanga wapo kwenye njia ya kutengeneza ukubwa kwenye michuano ya klabu bingwa, kitu ambacho mimi nawaelewa. Kama wataingia tena makundi huu msimu, wakacheza tena, ikaja tena wakacheza tena, itafikia hatua no, tunajua namna ya kucheza makundi. This time tuna demand robo finali. Kwa hiyo wakishaanza kufika robo finali, unajua okay, tunaweza kwenda nusu finali and then tukafika finali, pengine tukachukua taji. But this time wanahitaji kucheza hapo. Lakini ikitokea wakafika wakavuka makundi, maana yake unaona okay, kumbe inawezekana pia hata na hapa tukapambana tukafanyaje, tukafika. Yanga waliwahi kufika finali ya CAF Confederation, lakini this time ukiwauliza hawakugarantii wakishiriki hiyo michuano ya shirikisho kwamba wanaweza kufika kwenye hatua hiyo ya finali. Kwa sababu gani? Kwa sababu hiyo sio tabia yao, inatokea tu. Au Simba simuona walicheza finali msimu uliopita, wakicheza tena shirikisho kabla michuano haijaanza, wewe una guarantee kwamba wale wanaweza kufika tena finali?
Yani wakicheza tena shirikisho
Yani Simba wakienda tena shirikisho msimu unaofuata huu, una uhakika kwamba watafika tena finali kama walivyofika msimu uliopita?
asilimia za uhakika zitakuwa zaidi ya nusu.
Zaidi ya nusu kwamba watafika finali.
Yeah, kwa maana kwamba kutoka 50 nafikiri itakuwa ni 60.
Point yangu ni kwamba bado lakini Simba hii wakicheza michuano ya klabu bingwa, una uhakika kwamba jamaa wanaweza kufika makundi, kwa sababu tayari wameshatengeneza hiyo utaratibu, unanielewa?
Simba robo finali hata nusu finali.
Yani una uhakika. Yani Yanga si wana demand kufika hatua ya robo finali, wanataka kuzoea hayo mazingira.
Makundi.
Makundi wanahitaji kuzoea hayo mazingira. Kwa hiyo mimi namuelewa president, na ikitokea wakafika robo finali, Which is good pia, lakini kwenye malengo yao wameanza kwenye yale mazingira ambayo bado hawajazoea.
Na kwa mujibu wa kauli yake kwamba tufike kwanza hapa, alafu baada ya hapo tutajieleza.
Yes. Wanahitaji kutengeneza uhakika iwe
Kwa nini unakuwa na option ya kusema tufike kwanza?
Hapa.
Kwa nini usiseme tunataka tufike sehemu fulani exactly? Kwa sababu ni sawa sawa na mtu ambaye anasema nataka ninywe chai kwanza lakini baadaye nitakula asubuhi asubuhi.
Yeah.
Sema mimi kitu kimoja. Nataka tufike hatua ya robo finali. Haya ndo malengo yetu ya msimu ujao. Tunataka tufike hatua makundi. Either tutaenda au tutaenda hatua inayofuata, lakini lengo letu hatua ya makundi.
Ndio lengo lao.
Tunataka tuende nusu finali, tunataka tuende finali. Unakuwa unaweka malengo madogo George, alafu unaweza kukuta una wachezaji ambao tayari wana uzoefu mkubwa sana ambao unaweza ukawafanya wao wasicheze tu makundi, wakafika hata hatua ya nusu finali.
Nafikiri hapa kuna taswira mbili tofauti. Taswira ya kwanza ni picha ya nje na taswira ya pili ni picha ya ndani. Picha ya nje ndo hii ambayo tunaiona kutokana na mazungumzo ya rais wa klabu ya Young Africans alipozungumzia kwamba malengo yao ni kufika katika hatua ya makundi kwanza. Naweza nikakupa hoja takriban tatu Kiza, kwa nini rais amezungumza sentence kama hiyo.
Ndio.
Moja ni wakati mwingine unajua mashabiki wanakuwa na picha kubwa, ama I mean wanakuwa na ndoto kubwa kuhusiana na timu zao, unanielewa?
Ndio.
Leo hii ukipita mtaani ukawasikiliza mashabiki wa timu hizi zote mbili, watakwambia no, timu yetu kwa usajili ambao labda tutaufanya au wachezaji tuliokuwa nao tunaweza tukafika hata nusu finali, tunaweza tukafika robo finali kwa sababu tumewahi fanya hivyo, unanielewa?
Ndio.
Lakini pia anachokifanya Hersi ni kujaribu kuepukana na pressure. Hataki kwanza kutengeneza pressure ndani ya timu, ana manage matarajio, unanielewa?
Anacheza kwenye comfort zone au ni yes.
Unanielewa? Yani kwamba ikitokea tunafika mbali zaidi it's okay, ikitokea hatutafika mbali zaidi nilishawaambia kwamba mpango wetu ulikuwa ni huo.
Kongole. Nilishasema.
Kwa hiyo hiyo inawaondolea pressure wachezaji, inakuja kuondolea pressure na washabiki pamoja na wanachama, na hata wachezaji wanakuwa na ile mbinu ya kimkakati pamoja na benchi la ufundi kwamba target ni makundi. And then kwenye maongezi yake nitakukumbusha, amekwambia tukishafika hatua ya makundi tutaanza mipango mingine kuangalia namna gani tunaendelea mbele. Na hicho kitu kinaitwa progressive momentum, kwamba ukimaliza tukio la kwanza, ukishafanikisha tukio la kwanza, unakaa kuandaa mipango ama mikakati kuelekea kwenye tukio la pili, unanielewa?
Ndio. Ndio.
Baada ya kufika makundi, Yanga wanaweza kukaa chini, uongozi na wachezaji, benchi la ufundi wakaona guys, target yetu ilikuwa kufika hapa, nini kinafuata? Kuna hatua inayofuata mbele, tunaifikia vipi? Unanielewa? Na inawezekana pia kiongozi akatoka kwenye mbele ya umma akaongea hivyo, lakini ndani ya moyo wake anaona kabisa no, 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 no. Kwa investment ambayo tunaifanya at least tupate quarter final, kwa maana robo final.
Na mimi ndo swali langu kwamba malengo na uwezo wa kikosi chenyewe, benchi la ufundi lenyewe pengine ambalo wataliajiri lingine, unaamini kwamba ni watu wa hatua za makundi, au kwamba kama uwezo wa kikosi ni mkubwa basi wanaweza wakawa na uwezo wa kwenda zaidi ya hapo?
Unanielewa? Yeah. Nafikiri Yanga tujaribu kuiongelea Yanga hii iliyomaliza msimu kwa sababu wachezaji wanaokuja bado hatujawaona.
Yanga hiyo hiyo ambayo yes.
Unanielewa? Yanga iliyomaliza msimu for me inahitaji maboresho ili kufanya kitu bora zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Na kwa bahati mbaya zaidi kwenye idadi ya wachezaji labda 30 ndani ya timu, kuna key player wameanza kuondoka ndani ya timu. Stephane Aziz Ki ameondoka ndani ya timu. Inasemekana Clement Mzize, biashara inaweza kafanyika, lakini kwa hawa watu waliopo mpaka sasa wanahitaji kuongezewa nguvu, kwa sababu nilikuwa nakuja kwenye hoja yangu ya tatu, mazingira ya soka la Afrika.
Bado na yeye.
Unanielewa? Bado Yanga kama Yanga si timu ambayo inaweza ikasema kwamba kwa wachezaji waliopo sasa kwamba sisi hata tukikaa kwenye kundi la aina yoyote lile tunaweza tukacompete na tukaenda hatua inayofuata. Unanielewa? Na hata msimu uliopita moja kati ya ugumu waliokutana nao ni kundi ambalo walikuwepo.
Walikuwa nalo.
Kulikuwa kuna competitive team nyingi, timu shindani. Ni timu ambazo siku ambayo makundi yanapangwa Jessica, watu walikuwa na ule mchoro wa Young Africans ya msimu juzi kwamba kwa kile tulichokifanya msimu juzi kuelekea msimu huu tutafanya kitu bora zaidi. Lakini kumbe wakati wanajiimarisha na wenzao wanafanyaje? Wanajiimarisha kwenye timu zao. Leo hii engineer anakuambia tutaleta wachezaji ambao watakuja kutupeleka kwenye level ya juu zaidi.
Hata ukiangalia Sundowns, ukiangalia na vilabu vingine, sio Esperance, ukija kwa Berkane na wenyewe wanajiimarisha, unanielewa? Kwa katika kujiimarisha nini tunakuja kuangalia ni nani alifanya sajili ambazo ni sahihi zaidi, sio tu bora. Unaweza kufanya usajili bora na usikupe matokeo chanya ambayo unahitaji. Kuna watu wanafanya usajili bora ambao ni sahihi ndani ya timu na katika kipindi sahihi ama muda sahihi zaidi. Unanielewa? Kwa sababu unaweza kuleta mchezaji mzuri, kumbe umemleta muda ambao sio sahihi ndani ya timu. Sio kama unanielewa?
Muda sahihi, yani mchezaji mzuri lakini hujamleta muda sahihi ndani ya timu.
Yes.
Inakuwaje hapo?
Na ndio issue ya profile sasa hapo. Yaani kuna mchezaji wewe unamleta kwenye timu, sawa? Ni mchezaji mzuri, lakini kwa the way ambavyo timu ina operate ama inacheza na aina yake ya uchezaji, unanielewa?
Ndio.
Inawezekana yule mchezaji akawa anashindwa sasa kutoa kile anachoweza kutoa kwa sababu tu ya cycle iliyopo pale ama system iliyopo pale. Na ndio maana unasikia kuna timu inakwambia huyu mchezaji tulimhitaji misimu mitatu iliyopita. Sio, unanielewa?
Yeah.
Lakini katika misimu mitatu iliyopita unakuta msimu wa 4 ndio timu inakuja kumsajili. Wakati mnamsajili, kumbe mchezaji inawezekana mapendekezo yalitoka na tayari labda mmebadili walimu watatu mpaka wanne. Wachezaji waliokuwepo miaka mitatu iliyopita na miaka na mwaka husika mashindano ni wachezaji tofauti. Maybe mlimhitaji yule mchezaji kwa sababu miaka minne iliyopita kulikuwa kuna cycle ya wachezaji ambao naye mkimuadd pale atakuja kukamilisha mpango mzima wa timu na kukupa kitu bora zaidi.
Bana George, tutarudi hapo na nitakuwa na swali lingine kwa Evans Mamdogo. Tunaenda kuichukua saa 4:30.
Okay.
Yeah, lisali 1:30 tumeshalikata hapa ndani kwenye Crown Sports. Niko na Jessica Mwagama hapa, Ashraf Junior, Evans Evodius, bila kumsahau George Magunga. Tuko hapa mpaka saa 6 kamili mchana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.